Mtu wa Mungu, basi popote unapoendelea kusikiliza sauti hii, jua ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kama alivyo baba ndivyo walivyo watoto. Mimi nataka tu nionye nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania hapa ilipofika, mmeamua kutawala kwa damu, yani kutawala kwa kuua wenye haki, kutawala kwa kuwafunga wenye haki. Lakini mimi naamini kama ilivyo, sisi wote tulijikutamo tu Mtanzania. Wewe ulijikutamo tu Tanzania na mimi pia nilijikutamo tu Mtanzania. Wote tulijikuta tumezaliwa. Kwa hii nchi sio ya Mama Samia, hii nchi sio ya Kantimbo, hii nchi sio ya waziri mkuu, hii nchi ni ya Mungu. Hakuna aliyepewa moja kwa moja kwamba nchi ni ya kwake. Nchi ni ya wenye haki. Hamwezi mkaendelea kutawala kwa kuwatesa wenye haki. Hamwezi mkaendelea kutawala kwa kuwafunga wenye haki. Basi hatutanyamaza, tutaendelea kuongea na hatutachoka kuongea mpaka mtakapotumaliza, kama mmekusudia mabaya, kwa sababu mkilalamikiwa ni kosa, tukikaa kimya ni kosa. Kwa hiyo ni afadhali tufe tukiwa tunapiga kelele. Mchungaji wangu alishaisema ni afadhali adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Kwa sisi tunaongea ubovu mnaoufanya. Mchungaji amelalamika mmeua mtoto wake. Mchungaji kalalamika kuhusu bandari. Mchungaji kalalamika kwa mengi ambayo haendi sawa. Nyinyi mmeona bado haitoshi, ni bora mkamfunga. Basi mimi nawaambieni mtatufunga wengi. Mtatufunga wengi na tutaacha kupiga kelele. Mimi nawaonya, nchi mnaipeleka pabaya na hakika imewashinda. Nchi imewashinda mpaka ilipofikia, kwa namna mnavyotawala, mnavyoongoza, makodi yako juu, kila kitu kiko juu, mafuta yako juu. Tukilalamika mnasema oh, umeona wapi? Wakati sisi hivi vitu tunakutana navyo mtaani. Sisi watu walio chini, nyinyi mnajinemesha tu nyinyi na matumbo yenu. Mnajaza tu matumbo yenu mishahara mikubwa. Haiwezekani, nchi ni ya wote. Kama imewashinda na sisi mtuachie wenye haki, wenye haki tutawale. Mimi yangu ni haya, namalizia kwa kusoma kitabu hiki kwamba tukikaa kimya mtatua, na tukiongea mtatua. Bora tufe tukiwa tunaongea. Nasoma katika Wafalme wa Pili mstari wa 7, habari za wakoma. Wafalme 7 mstari wa 3 inasema, basi walikuweko watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Kama mnavyojua, wakoma walikuwa wanatengwa pembeni kabisa, haijulikani wanaishije, wanakula nini. Viongozi wa utawala huo wakati huo, hilo lilikuwa liwahusu, wanaangalia ya kwao tu. Basi penye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, na mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua basi tutakufa. Hata sisi tunasema kama mtatua basi tutakufa, hata nyinyi mtakufa, hamtabaki, kwa sababu hakuna ambaye ataishi milele hapa duniani. Wote tutakufa, hata nyinyi pia, pamoja na utawala wenu wa damu, mnaua wenye haki, mtakufa tu. Hata sisi tu tayari kufa. Kama nchi imewashinda, imewashinda tu. Hamfanyi sivyo, mnafanya sivyo, mnafanya vibaya. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.